Ni mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na maoni sasa ya watu. Mimi nilitaka kujua Watanzania wanasema nini baada ya Diamond kuwa ameposti chuma kipya ambacho kwa kweli kwa mara ya kwanza mimi ndo nakiona na sijafahamu uraia wake ni upi kwa sababu akaunti yake iko private na tumemfollow, so baadaye tutaweza kujua.
Okay.
Unajua bwana, haya mambo lazima tuyafuatilie kwa kina.
Ujue kwamba huyu ni wa wapi.
So Diamond kaweza kutupa picha, wacha tumfuatilie, tutawaletea tu wana 2gether kwamba bwana
Lakini kwa haraka haraka unamwona huyu ni Mtanzania kabisa.
huyu mbongo kabisa, mbongo mwenzetu huyu,
Huyu Mtanzania kabisa. Yaani huyu ni Mtanzania. Alafu kwa haraka haraka mimi kwa upande wangu mimi huyo hawezi akatoka na Diamond.
ila
Huyo anaweza kuwa ni ndugu yake na Diamond. Kabisa mimi nakwambia. Yaani kwa kitu nilichokiona Simba aina zake mimi toka nimeweza kumuona kwenye mahusiano yake ana inafanya wanawake.
kwa sababu gani hana sura?
Ukiona hapo haka hapa ya kanafaa. Kwa mfano yule mdada ambaye alikuja juzi kati hapo alikuwa Miss Rwanda sijui yule aina ile nikiona imepostiwa nasema hapa kuna tatizo hapa. Kijana huyu kuna hatari ya kumchukua mtoto.
Lakini hata kametulia.
Aka ni ka ndugu yake aka.
Bwana, comment za watu zinasema hivi. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba tumesha zichoka kiki zake za wanawake, watu wanataka mziki bwana.
Kwamba sisi tumeshachoka kiki za wanawake, tunataka mziki.
Kiki zake za wanawake. Huyu hapa akaja akasema kwamba mziki upi tena jamani, sisi tuna wake mbona hatuongei? Anasema unawashwa nini? Kwa sababu kwamba mziki gani jamani unataka upewe? Mpaka leo hamna bongo hiti kama hiyo. Huyu mwingine anasema kwamba sindo mnafanya mazwazwa, kwamba sindo mnafanywa mazwazwa kwa sababu mnaonekana hampendi tena mziki, mnapenda wanawake. Kwa sababu kwamba mziki hauko Insta, nenda YouTube utaupata. Sisi humu Insta tunataka kiki tu.
Kweli Insta huku ni tunataka nani anapost kitu gani, to enjoy to fly, na sio mziki. Mziki nenda YouTube, nenda Spotify, nenda Apple Music, huko utapata mziki.
Huyu mwingine anasema kwamba kashaona wenzake wapo Marekani, sasa anafikiri jinsi gani ambavyo ataweza kuwazima. Anasema Diamond hawezi kukaa kimya wakati Harmonize yuko Marekani bwana.
Kwa hiyo anaumia. Hamna bana, yani
Sasa kwamba sasa Njomba Nchumali kwenda kupiga show za klabu nayo imekuwa kero. Kwa sababu kwamba Nchumali anaenda kupoteza hela wakati Rayvanny yuko hapa hapa Bongo anafungua vitega uchumi vikubwa kama migahawa ya kisasa. Anasema kupanga ni kuchagua. Eti Harmonize ameenda kupoteza hela Marekani wakati Rayvanny yuko hapa hapa Bongo anafungua migahawa mikubwa.
anaingiza hela. Kwamba siku zote ukishindwa kupanga unapanga kushindwa.
Ukishindwa kupanga unapanga kuchagua. Si ndio anasema hivi?
Hapana, Kiswahili yake if you fail to plan you plan to fail kwa kizungu.
Umeingia saa kwamba na redio ipo usisahau jamani, na suni tunaizindua. Sisi ndo Konde Gang.
Ya huenda, lakini pia unajua Harmonize mi kuna vitu waga namwamini, huwa yupo ni mtu fulani ambaye ni sometimes kuna vitu vingine anaweza kaandika hivi mkaisi labda huyu anazingua, alafu mwisho wa siku kinakuja kinatangazwa, mnabaki kuaibika.
Umeingia saa kwamba sasa inahusiana na nini? Au Diamond akimposti hiyo dada inamzuia nini Harmonize kupiga show? Anashindwa kufanya show au eti mwenzake yupo Marekani? Kwa hiyo Nchumali akiwa Marekani Diamond akae kimya wala asiposti chochote. Umeingia saa kwamba anamtafutia followers tu, hana lolote. Kwa sababu kwamba usituchoshe, Francia ni video queen wa nyimbo ya Naanzaje, alikuwepo location siku ile tulimuona.
Watu wana mambo.
Umeingia saa kwamba ameona aongelewi, so ameamua kuja na jipya. Kwa sababu kwamba mwambie alete mziki, sio hizo kiki zake. Kwa sababu kwamba leta mziki safari hii, imba mito imegeuka moto, maana magodoro tayari yameshawaka. Umeingia saa kwamba hatujali hata nini, kwamba hatujali wala nini sie. Dada T yuko Juba na mapenzi Omalay. Umeingia saa kwamba huyu naye kama underground tu ameona mwenzake Marekani yeye anaposti wanawake. Kwa saa kwamba baba ukae kwa kutulia, tupo biza na walioenda Marekani upo. Na walioenda Marekani upo. Anasema na tutamfuatilia mwanzo mwisho, kazi kuzima wenzio tu asiongelewe. Umechemka. Anasema na chawa zako wa bongo.
Sasa hapo unajua hapo nashindwa kuelewa sisi wa Tanzania kwamba Diamond kuposti hiyo picha anataka kuzima Harmonize asiongelewe.
Imekuwa ni gumzo kwa Harmonize.
Harmonize yuko Marekani. Harmonize show yake inaanza leo. Manake sisi sijui labda itakuwa siku ina mimi sijui, lakini ni leo tarehe 4 ndo anaanza kukinukisha. Sasa kule inazimwaje yani? Sasa sisi labda angesema hata Nandy alalamike ameposti kwa sababu leo nina Nandy Festival, wanataka anizimie show yangu, lakini hapana, watu wameshachukua tiketi za kwenda kwenye show.
Umgiasa kwamba kila mtu ana mashabiki zake bwana wewe, wafuatilie hao walioenda Marekani, lakini sisi tunamwongelea mtoto wa Tandale. Anasema sasa, kwani tatizo liko wapi hapo? Kila mtu ashinde mechi zake.
Na msitupangie.
Sasa kwamba kwani si kila mtu ana mashabiki zake? Na wewe shabikia msanii wako Nchumali. Mfuatilie msanii wako, haujakatazwa. Sasa kwa nini hapo upoteze muda kumwangalia mtu ambaye humshabikii? Kila mtu ashinde mechi zake. Sisi tuko kwa Diamond.
Mashabiki wa WCB wanajikuta wanajikuta yani uzuri wa Tanzania ni vitu ambavyo huwa wanalipuka kwa siku, wanaweza kaongelea kitu fulani hivi hata siku nzima, siku mbili, alafu baadaye wanakuja kupotezea.
Acha.
Maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Sasa kwamba huyo tunamfahamu ni Video Queen huyo. Usitake kutuongopea hapa. Kwa sababu kwamba tupe habari chapuchapu tuendelee na mambo mengine basi. Maana kuna watu wako Marekani. Kwamba wewe tuletee habari chapuchapu, nani yako? Nani wa Diamond?
Huyo ni nani? Yaani tujue haraka haraka sasa, alafu tuhame. Okay, tumeshaelewa huyu ni rafiki yake Diamond. Tupo Marekani sasa, tunasubiri matukio ya Marekani tuweze kujua.
Huyu anasema kwamba tuliomfollow huyu mdada tujuane hapa.
Wamejuana.
Mwingine sasa kwamba tumbo kama mlango wa buti la gari.
Nani mdada?
Kwamba na kweli kumekucha. Kwa sasa kwamba pisi na kimdomo cha kwenda. Mwingine sasa kwamba tusifofiane. Mbona wenzio bado tuna usingizi? Sijui ana maana gani? Au tusifokeane.
Tusipokeane.
Mbona wenzio bado tuna usingizi? Kwa sababu kwamba na mimi ni mzuri bana, naombeni mniposti. Kwa sababu kwamba kula bado sijui ana maana gani? Kwa sababu kwamba twamjua jamaa wa kutafuta attention za watu. Kwa sababu kwamba hana lolote, kazi kuharibu watoto wa watu. Kwa sababu kwamba huyo ni video queen bwana. Umeingia sawa kwamba mafumbo andika kwa dela, watu tunataka mziki. Kwa sababu kwamba safari hii na bahati za Gwaji Boy, kwamba na safari hii ni habari za Gwaji Boy tu. Tunamaliza tunaamka na Mama J. Anasema sasa shughuli yoyote mitandaoni sasa hivi ni jezi kali tu za Simba, au wengine tushawachoka, njoo na kitu kipya Diamond.
Sasa ni Gwaji Boy, tunaamka tupo na Mama J. Sasa hivi habari yote ni jezi mpya za Simba. Kwa wengine washazoeleka, hawana kipya cha kuongea mbele ya watu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.